Kwa majina anaitwa Idrisa Saidi Ngatiche, ambaye diwani mstaafu wa kata Kinondoni, ambaye tena nimegombea kwa awamu nyingine udiwani wa kata Kinondoni katika kipindi ambacho kinaanza 2025 mpaka 2030. Tulitia nia wagombea walikuwa saba ambao tulianza mchakato, ambao baada ya hapo kuanzia kata, wilaya, mkoa mpaka taifa, majina yaliyorudishwa ni matatu. Kwa hiyo tukawa tumerudi watatu, na siku ya leo ndio siku ya kupigiwa kura za maoni. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepiga kura, wajumbe walikuwa 305, lakini kura sita zikaharibika. Kura za halali zilikuwa 299. Katika kura 299 mimi nimepata kura 253, wa pili amepata kura 39 na watatu amepata kura 7. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii matokeo niliyopata leo, na niwashukuru wajumbe kwa kuniamini tena kwa kunipigia kura za kishindo. Lakini mchakato bado haujamaliza kwa taratibu za chama chetu, kwamba matokeo haya sasa yanachukuliwa yanapelekwa tena ngazi za juu, ili baadaye tena iweze kuchakatuliwa na kurudishwa jina moja ambalo litawakilisha kupeperusha bendera ya chama chetu katika uchaguzi wa mwezi wa 10.
Ni wazi unaonekana kwamba kwa Kinondoni mizizi imegota. Vipi pengine kwa kata zingine matumaini yakoje?
Kwa kata zingine sijapata nani zao, lakini tunashukuru kwamba sisi hapa kata yetu Kinondoni kwamba tumefanya uchaguzi wa amani, uchaguzi ambao hauna fujo yoyote, utulivu, kila mtu ameridhika na matokeo haya. Na kikubwa ni kwamba tujiandae na uchaguzi wa Oktoba ambaye nafikiri utakuwa mwezi wa 10 tarehe kadhaa hizo, na kuhamasisha kwamba wananchi wote wajitokeze kwa hiyo kuipigia chama chetu cha Mapinduzi tuweze kupata ushindi mkubwa na kuweza kumchagua rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametuletea mambo mengi sana katika kata yetu ya Kinondoni. Na nafikiri haya ambayo nimeyapata hapa, matokeo haya sio ya kubahatisha, kwa sababu wanachama cha Mapinduzi wananiamini, sababu ndani ya kipindi changu cha miaka 5 hii niliyomaliza nimefanya mambo mengi sana ndani ya kata hii ya Kinondoni. Miundombinu nimeleta bora, huduma za afya, elimu, vitu vyote hivi ambavyo vilikuwa vimekosekana ndani ya kata yetu, lakini nashukuru ndani ya uongozi wangu katika miaka 5 iliyopita nilitekeleza kwa 100%. Kwa hiyo
We kama diwani, moja ya kilio kikubwa cha wanachama wa CCM ni kwamba kunaonekana kama kuna mpasuko. Je, baada ya huu ushindi ama utakapoteuliwa, nguvu ikoje katika kuunganisha wana CCM ili kuweza kwamba wanakuwa kitu kimoja mara baada ya mchakato wa kura za ndani na hii hali inavyoendelea kuunganisha, baada ya kuonekana kama kumekuwa na makundi kama sio mpasuko ndani ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kinondoni na kata zingine?
Hiki chama ni chama kikubwa, na inapotokea, ndio maana hata ukiangalia tokea mchakato wa kura za maoni mpaka majina kukatwa, nchi huwa inasimama, nchi inasimama kutokana na ukubwa wa chama chenyewe. Tension inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo hii migogoro ni makundi ni sehemu ya chama chetu ambayo kwa sababu ya ukubwa wake huo, na lazima kuwe na makundi. Hawezi kusema kwamba hakuna makundi, lakini uzuri wa chama chetu cha Mapinduzi, baada ya uchaguzi kuisha, watu wote huwa tunarudi katika sehemu moja ili kuanza kupigania sasa katika uchaguzi mkubwa ambao chama kitawakilisha na mtu mmoja kwa upande wa mbunge, mtu mmoja kwa upande wa udiwani na kumwakilisha Mheshimiwa Rais vile vile. Kwa hiyo hii huwaga ni kawaida, lakini baada ya uchaguzi yote yanakuwa yanakwisha na wote tunaungana pamoja kwa ajili ya kukitetea chama chetu cha Mapinduzi.
Kauli yako kwa wana CCM mara baada ya leo kuibuka mshindi hapa, na unawaahidi nini wanachama wa Chama cha Mapinduzi hususan wajumbe waliokupa ridhaa hii leo?
Kikubwa kwanza ni washukuru wajumbe kwa kuniamini, lakini kwamba tuendelee kusubiri kwa sababu ushindi wa leo sio kwamba tayari nimeshapendekezwa. Tusubiri tena huko ngazi za juu ili waweze kuturudishia, lakini kama watanirudisha kwa kufuata matokeo, kama watarudisha, nitashukuru na nahakikishia kwamba nitaendeleza pale nilipoishia, na ninaahidi kwamba kwa sababu katika awamu iliyopita afya, elimu nimekamilisha. Sasa nataka ambacho kitu nataka kufanya ni kufungua uchumi katika kata yangu ya Kinondoni. Uchumi naufungua vipi? Kwa kujali, kwa kuweka miundombinu iliyo bora, barabara za zege, barabara za rami, mitaro na taa zake. Hilo ndo jambo kubwa ambalo nawaahidi wananchi wa Kinondoni ambao nitalipigania katika kipindi changu hiki ambacho nakipata.